Songwe oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Maafisa usafirishaji oye! Mbozi oye! Ndugu zangu, mimi ninaitwa Jabiri Omari Makame, ndiye mkuu wenu wa mkoa wa Songwe. Ni mara ya kwanza nimeanza ziara rasmi katika wilaya ya Mbozi. Nimemaliza kufanya ziara kwenye wilaya zingine, nilibakiza wilaya yenu hii moja. Na leo hii nilipoanza ziara katika wilaya hii ya Mbozi, nikasema jambo la kwanza niweze kuwatembelea vijana wenzangu, niwatembelee marafiki zangu, niwatembelee wapiganaji wenzangu, niwatembelee wavuja jasho wenzangu katika kujitafutia kipato. Nayo si wengine bali ni ninyi maafisa usafirishaji wenzetu wa bodaboda, wenzetu wa machinga. Niwaletee salamu za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anawasalimia sana, naomba mpokee salamu zake, lakini anawapenda sana. Na ndio maana kabla sijaja hapa nimetoka kufanya uzinduzi wa ofisi ya wamachinga katika mkoa wetu wa Songwe, ofisi ambayo rais wetu alitoa fedha shilingi milioni 10, lakini akaelekeza serikali ya mkoa na serikali ya wilaya kushirikiana na wadau kuikamilisha ile ofisi. Ofisi ile imekamilika, ofisi ile tumeweka furniture mule ndani, lakini ofisi ile ya uongozi wa wamachinga. Uongozi wa machinga tafsiri yake kuna wale wajasiriamali, wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini pia kuna maafisa usafirishaji humo ndani wanahusika, mamalishe, babalishe. Kwa hiyo kwenye ile ofisi kuna chumba cha wamachinga ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini kuna chumba kingine cha maafisa usafirishaji kwenye ofisi yetu ya mkoa ile. Lakini naamini kwenye ngazi ya wilaya tunazo ofisi zetu, lakini kwenye ngazi ya mkoa tunayo ofisi yetu ambayo serikali imeijenga. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini pamoja na hayo ya kuweza kujenga ofisi, tumeambiwa hapa halmashauri yetu kwa maelekezo yake rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa mikopo mwaka jana karibia wa bilioni 1.8, lakini mwaka huu ziko fedha zimetengwa na ambazo tayari mchakato wake wa kuweza kukopesha makundi ya vijana, makundi ya wanawake na watu wenye ulemavu, tayari mchakato wake umeanza. Lakini kama hiyo haitoshi, serikali chini ya usimamizi wa rais wetu akatoa fedha kwa ajili ya kuweza kuendelea kukopesha, kwa sababu anajua fedha hizi za halmashauri peke yake hazitoshelezi. Vijana mko wengi, uhitaji ni mkubwa, na ametembea nchi nzima. Baada ya kuona changamoto iliyopo, akasema ninaongeza fedha kwenye kila mkoa. Mkoa wetu umepokea fedha karibia bilioni 18, bilioni 18, si ndio? Bilioni 18 ziko kwenye benki ya NMB ambazo zinakopeshwa kwenu, na wako wengi wamenufaika na bado wengine mtaendelea kunufaika. Lakini tunarahisisha mazingira kwenye upatikanaji wa leseni, kwenye utoaji wa mafunzo pamoja na mambo mengine yote. Sasa haya yote yanafanyika kwa sababu rais wetu anatambua kwamba bodaboda, bajaji, umachinga ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Miongoni mwenu hapa mna familia, mna watoto, mmeoa, mmeolewa na familia zenu zinawategemea. Mnaendesha maisha kwa shughuli ambazo mnafanya nini? Mnazifanya. Elewana sijui. Kwa hiyo sasa kama shughuli hizo mnazozifanya familia zenu zinawategemea, kwa upande wa serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rafiki, tunatengeneza mazingira wezeshi ili muweze kupata manufaa.